Everyone, karibuni sana yet again to the Chill and Vibe in Christ podcast. We missed you. I hope mko poa, mko fiti. So it's another day God has created for us.
Mazee. Yeah. Yeah.
And I think before anything, we want to pray, guys. Ama aje?
Eh, manze,
Yeah, true.
Yeah, so let's pray.
maombi muhimu.
Dear Lord, we come before you this time with thanksgiving in our hearts, thanking you, God, for gathering us together in your presence. Oh God, even as we speak about this topic, Lord, we pray that, Father, we are going to impact lives and transform hearts to the glory and honor of your name. Be magnified and be glorified in all that we do. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 So guys, kwanza nataka niwakumbushe, tukumbuke ku like, ku subscribe, ku comment, yeah, so that we can be able to reach more people.
Tap tap. Go tap the screen.
Ama ni aje, guys?
Tip tap.
Eh, bana. Tip tap, tip tap.
Yeah, so we'll do an introduction of ourselves kama kawa. My name is Annie and I'm glad to be here.
Ani. Hai, kama kawa, kama dawa, furaha. Furaha, child of God this one.
Kama dawa. Kama kawa.
Masha is my name. I'm glad to be around here. Yeah, strong, strong.
Strong, strong, strong.
Strong, strong bro. Haya, Ngeche. Hey, kidogo naona level nimetulia. Karibu niende Zayuni.
Ukisikia
Zayuni.
Like, ni Zayuni ama ni Sayuni?
Alisema Sayuni.
Mse alisema
Ni
Zion.
Sayuni.
Sayuni.
Lakini ni Zion.
Ni Zion.
Lakini Mungu akasema hapana, bado sina watoto, sina bibi.
Masaa bado.
So akasema
Bado uko soko.
Bado tena,
W.
bado niko soko, so bado time.
bado.
Ndio maana niko hapa.
Ah, eh.
Niko na homa kidogo, lakini lazima tufanye hii kitu.
Kwa hivyo
Should be that.
Ngeche, Ngeche ama Dave.
ukikohoa tuitike ama?
Ati nikikohoa mnaitika.
Ukikohoa tuitike ama?
Ukiwa hapo nyumbani usikie nimekohoa, mnaitika.
Tunaitika.
Ama ni aje?
Manze.
Fiti kabisa.
Basi.
Birunji.
Eh.
So guys, welcome to the show.
Yeah.
Leo tutakuwa tunaongea mambo ya cleanliness and mental health. And mental health ni kitu important, guys,
Yeah.
Yeah.
in the times that we are living in. And we want to carry the topic with the sensitivity that it has.
True.
So first of all, we'd like to put it out there that as we are talking about this, we're not talking about it from like a professional point of view.
Yeah. Yeah.
That's right.
We are only talking about it as young people, what we feel and what we think, and maybe the revelations that we've had concerning mambo ya mental health and cleanliness. So they're really important, especially with the world that is today, with the challenges that we're going through as young people.
Yeah. Yeah.
It's important that we find the right way to check our mental health and even find a correlation between mental health and cleanliness.
Yeah. Yeah.
So I think that's one thing nataka to discuss, like what's the correlation ama what's the kuna coming together between mental health and cleanliness.
Uh-huh.
So for me, I think like there's a connection because if, for example, your environment iko cluttered, if for example your environment is not tidy, I think hiyo inaleta mambo ya like stress.
Yeah.
Yeah, it increases your stress levels. Yeah, so I think kuna hiyo that's one of the correlations I think kuna between like physical cleanliness and mental health, that when an environment is not well taken care of,
Yeah.
Yeah.
inaweza affect your stress levels, inaweza ongeza your stress levels.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, so I don't know what you guys think, kama kuna any correlation between mental health and cleanliness.
For me, I think also if your environment is not clean, like you have not made your things done, no, you don't have that inner peace. You can't find even time to pray.
Yeah. Yeah. Yeah.
You feel like, my room is in a mess, it's not that proper planning.
Mm.
So I think also it affects how you have relationship with God.
Mm.
I think there's this wise man alisema, cleanliness is next to godliness.
Yeah. Next to godliness. Yeah,
Godliness.
Yeah. I think it was relating to that.
powerful. Yeah.
So yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah. So okay, me, my point of view nilikuwa naangalia like that connection, and I was like, when you clean, you're even able to manage like your lifestyle, like stress inapungua, stress inakuwa reduce.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
But ukikuwa like Uko msafi, yani unakaa tu fua, uko tu unakuta pia mind yako iko imechanganyika huko ndani, like unakuta hujafanya hii, hujafanya hii, hujafanya hii, alafu procrastination pia inaenda ina rise, unasema ah, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho, na kwa wale wase wa deadline wafanya vitu last minute.
Mm. Yeah. True. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So I think ile usafi pia inasaidia, like msee, like una mind yako inakuwa inakaa like kuna mpango, like pia stress, yeah, your focus na stress pia inakuwa reduced.
Mm. Yeah. Yeah. Wow.
So mi ndivyo ndo mi nilikuwa naona like,
Yeah. Nice.
So I think cleanliness, when you talk about cleanliness,
Mm.
it's next to God. It's next to godliness.
Mm.
yeah.
Mm.
So when you're clean, you're closer to God.
Yeah.
Yeah, true.
So like then when you're clean, you're fresh.
Yeah.
Hmm?
Yeah.
You're fresh, your mind is fresh.
Yeah. Yeah.
But when you are dirty, unasikianga ni kama umechoka, ni kama
Mm.
Kama huko
Eh?
ni kama uko, ni kama uyuko, you are sweaty, you are, everything.
Kama uko haujui. Yeah. Yeah, it's true. It's
But when you clean, you're able to, you are sharp.
yeah.
Your mind is
Yeah, actually,
Yeah.
sharp even when you're clean.
yeah, true.
Wow.
Una feel tu uko manzee, niko na
you are free.
Alafu unakuwa active, yeah.
psych, niko na focus. Like I think pia cleanliness inaleta focus kwa msee.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah.
You know, if you hata ukiangalia when tuko wasee wenye tuko shule, like ukiangalia ule mtu msafi anakuanga hapo juu.
Mm. True.
Most of the people wenye wako wasafi wanakuanga hapo, wale si organized.
Mm. Mm.
Most of the time unawapatanga wako hapa pale juu even kwa grades zao, because ameweza kumaintain that cleanliness na ko focus with everything.
Mm. Yeah. Yeah.
So that's my view on cleanliness.
Mi kuna nilikuwa nasoma Corinthians, First Corinthians, and nilikuwa naona nikipata hiyo verse nitawekea kwa caption.
Mm. Mm.
Ilikuwa inaongelea kuhusu like you clean yourself and you wash yourself. Sasa funny thing, jana tulienda meeting fulani Limuru na tulikuwa tunafunzwa kuhusu usafi.
Yeah. Mm.
Manze huyo pasi aliongea, anaitwa Eugene, akatuambia especially sasa kwa department ya praise and worship, but now ina apply everywhere.
Mm. Everywhere. Yeah.
Ukikuwa pale juu manze, si uko hapo mbele unaimba ama tuseme mna share mic, uja brush meno, sasa mko hapo mko like
Mm.
Tunashare mic.
hallelujah, so ha
Oh my
Ah.
so ha na uko kando ya msee, so ha, hey
Lord. Disaster.
Uko like, hey, buda,
bro, uko like
Eh, bro.
kwani umeoza mdomo?
ulipitia wapi, ulipitia wapi? So unakuta
Hey.
Unashangaa umeingia off.
Hey,
bana, huyo msaidia na
Unashangaa umeingia lu kwani?
what is
huyo msaidia ana struggle kuimba juu ako like bro, alafu unajua huwezi ambia mtu juu kuna vile ukiambia msee atafeel bana, mbona unanishukishia hivyo,
Manze, ni kama unani disrespect.
like you guys?
unanionaje kwani?
Eh?
Kwani unajua labda msee alibrush meno, sasa ni ile tu like kuna ako ka bad breath.
Mm. Yeah.
Alafu manzee kushower bro, tulie na mi ndasema watu wanyoe makwapa, watu wanyoe makwapa.
Se toboa.
Unajua hata
Yaani ni moto. Acha.
ukipaka deodorant and your armpits are not shaved,
Yeah. Mm.
unatutengenezea concentrated solution, concentrated
It's true.
Manze.
marinated solution, alafu upigwe
It's true.
Bomb.
na ile jua ya mchana. Ay, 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 ay.
Eh,
Manze, bomb, hiyo ni bomb.
Hapana. Bro, zi.
eh.
So unainua mkono huko.
Msee akiinua hivi mkono, ati ako masha.
Anaoshi.
Kumbe jamaa
Aya.
I go faint.
ako like
I go faint. This world is not my own.
Manze. So like usafi ni important because like hata ukienda mbele ya watu utakosa bibi bana,
Mm.
Manze,
utakuwa soko nani, soko itaisha.
soko bana.
Unashangaa mbona uko single bro, kumbe
Mzee, kumbe hauogi.
Kitungu imebit.
Kumbe
Wewe ni kitungu imebit.
kuna mahali
Unajua kitungu imebit huwezi ichukua.
huwezi chukua jina imechapa manze.
True. Wow.
True.
Mm.
Kwa msafi kaa umeiva.
Mm-hmm.
I also think also hizo time za Musa, unajua walibidi wameambiwa na God, aliwaambia nyi endeni muoge mwanzo.
It's true.
Nataka kuwaongelesha, kwa hivyo muoge mwanzo, mkuwe wasafi, fueni nguo zenu, mkuwe wasafi.
Mm. Yeah.
I don't know why hao ina Israeli walikuwa wanaoga how many times.
Manze na nguo zao zilikuwa zinabaki tu nini, like walikuwa narudia tu nguo moja.
Wale ambao Unajua walitoka Egypt na hizo nguo ni kama wako wameziosha
Eh.
Mbele Yesu alikuwa anaoga saa ngapi?
kama.
No, I'm like, out of the sky comes this question by Ngeshe. That's a very good question to talk
Wewe umefikiria nini?
Yeah.
about, actually.
Ah, ah, unajua mimi naonanga kila wakati ako
Lakini alikuwa anamka check.
Ako mission eh.
mission, ako sijui wapi, ako wapi.
Mse alikuwa anamka 4, amka ka 3 hivyo na hiyo lazima
But haikosi alikuwa anajinini,
Lazima.
anajiprepare. Wewe kama unamka 3
anajitayarisha.
Yeye ndio alikuwa anaoshwa.
lazima una
Huwezi kuwa unaenda mbele ya watu na unanuka jasho msee.
Na ule dem alimuosha
alimwosha miguu
Bidhaa
na
miguu hapo hivyo.
alionyesha
miguu eh.
Eh, huwezi kuwa unaenda mbele ya watu na unanuka jasho.
kwa yeah.
So I think cleanliness mazee ina affect how you relate with God.
Eh,
You keep your room clean and also keep your heart also clean. You know, God resides in a cleaner environment.
yeah, ina clean. Yeah, true.
Mm.
So kama heart yako iko clean, you keep off evil thoughts ambazo zinachafua chafua your thinking. You are getting to align with the relationship with God. And it's very, kama vile umesema, it's very, we are social beings.
Yeah.
So if I meet like a clean person, it's easy to engage with this clean person than engaging with a dirty person.
Yeah, it's really easy.
So you are getting more attracted to how person looks. Yani ile tu macho zako zile zinakuonyesha mse ni msafi, you get to have a conversation with him.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, true.
So God pia anaangalia mtu ni msafi, ana relate na wewe.
Eh,
Mm.
The cleanliness, yeah.
yeah, kwa hata ukikuwa msafi inakuwa easy kuku approach.
Mm.
And then
Eh.
Una approachika.
As of una hindrance on other
By the way, hiyo ni nini ya kuwa you know when you're clean,
Eh.
nashangaa mbona nakuanga mbeshte yangu kwamba usafi hiyo ndo siri, uoge.
sijuzi ulisema huko una shower.
Ile venye alisema hivyo, alisema
Alisema tunaona.
Msee alisema hata
how did you survive?
Alisema ngako anaoga.
You remember, alisema
The moment nilianza kuoga,
msee sijuzi amesema shower.
hivyo.
Kazi ilikuwa home to home.
Anakataa saa hii.
Unagusa maji ukienda home. Eh. Sasa
the moment nilianza kuoga, I don't know where friends came from.
ulianza oga nani bro, usafi na bana
Manze, eh? Nachapia ka perfume, eh? Yeah.
Feel nice kidogo.
nukia.
Pita katikati ya birunji na
Eh, hata nyota inaanza kuwaka.
Kuonekana
unaangalia nani huyo amepita, nani huyo amepita, eh,
Eh,
Buda.
It's very
eh.
nanuka tu fresh.
important.
By the way, you know when you shower there's a difference between perfume yako the way inanukia when you shower and when you have not showered.
Mm. True.
Yeah, kweli.
When you have showered,
True.
Eh, yeah.
you smell fresh.
Hata usipopaka nini
Yes, yes.
Yeah.
perfumes and all that.
Ukipaka perfume kuna hiyo freshness uko nayo,
Mm.
Freshness.
but ukiekelea juu ya jasho inaongezea ingine,
Inaongezea ingine hapo.
Yeah.
na perfume zinakuanga funny.
You know hii sweat inakuanga chemicals na perfume pia inakuanga chemicals.
Chemical. So unachanganya
Bomb. Chemical mbili.
Changanya hapo hivi, kuna
motukani
Bomb.
reaction nyingine hapo.
unatengeneza nuclear bomb, my friend.
Bomb.
Hatari.
Yeah, guys, I think like venye tumesema, cleanliness, you boost your confidence.
Yeah.
Like even when you're going somewhere at work, you're
Yeah.
Yeah.
confident. Like even in
Eh, eh,
Eh,
school, so feel confident when you're clean.
eh. You feel confident, yeah.
Yeah, as opposed to when you're not.
ile courage inatoka hapo.
Yeah, when you're not, as opposed to when you're not, clean.
Eh,
And then there's a connection, that verse that says cleanliness is next to godliness.
It's next to godliness, yeah.
Yeah, even the way we come to God, when we have wronged him, we come to God and we plead the blood of Jesus and he cleanses us. It's the same way he expects us to take care of ourselves. The standards are the same.
Yeah.
Yeah. So even as we are clean physically, let's remember that it's a reflection of our cleanliness spiritually.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah, I think I'd like to point that out as an important part.
Yeah.
So like, okay, for me, sometimes niki clean and nikifanya washing there and there, for me sometimes you feel kama therapy.
Yeah.
You know, you don't need to go for
You don't need to go for therapy.
You don't need to go.
therapy. You have it in your house.
Eh.
Why pay for a therapist?
Manze, unaamua tu oga.
Si uoge.
By the way, unafanyaje? Tuseme umeamka asubuhi, it's your It's your off day at work, maybe unaamka asubuhi, you start unaosha vyombo pale, unaosha nyumba, dirisha, everything, nguo and everything, you make your house look nice.
Yoga.
Then unaingia pale una shower, sikiza your favorite music pale hivyo.
Yeah.
That's the best feeling.
Ananiongezea baraka. Wala niambia ati niliimba vibaya.
Na hii song uliimba zako wewe.
Aliye tuli umse.
Ni naiona tofauti ya leo na jana, si jana na leo.
Ya kesho
Jana na leo si, ni the same thing.
Ah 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 ah.
It's not the same.
Jana na leo, leo na jana.
No.
Wakurugenzi wamekataa hiyo.
Ama
Hapana. Tutauliza Paul Clement.
unashindana na worship minister.
Hey.
Minister.
Ah.
huyu jamaa mwingine anakuwa kwa hiyo song anaitwa aje?
Worship minister.
Nani?
Huyo jamaa mwingine Maestro, tutamuuliza bro, ni kesho ama bora uimbe.
Maestro. Eh.
Ah, si bora wimbo.
Ni hapana, si bora uimbe, ni kuimba
No.
We lyrics
bora.
Eh, hakuna bora
bro.
We,
Kuimba bora,
bora bora wimbo.
wanasemanga everyone can no, inakwanga everyone can sing, but not everybody.
There's a difference.
There's a difference, my brother.
Unasikia?
Kuna bora uimbe na kuna kuimba bora.
kuimba bora.
Maana unaingilia muziki, my friend.
We lyrics mwenye akakuja
Anyway, ni sawa. Kenye nilikuwa nataka kusema.
Your point is
My point is, so what I was saying, like when you clean, like even your mind,
Yeah.
yeah.
like actually ukimaliza clean up and then ukae chini watch ka movie, usome kitabu, unasikia una understand even better. Hata ukisikia tu nyumba yako,
Yeah, you feel that fresh.
hiyo nyumba iko fresh, you feel just good in your house.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like huwa inasaidia msee even mentally you understand things.
Yeah.
Yeah.
Your house looks good,
Yeah.
Yeah.
everything looks good, you are clean, even the food you will cook itakuwa safi.
Mm.
Ni wakati mwingine kinyumba umepika machakula, kuna vumbi huku, sijui
Eh.
hapo manze.
huku umeweka nini, sijui manzee.
Manze nilienda kwa beshte yangu fulani. Niko na like sufuria. Sufuria ilikuwa ya jana. So bro akuosha sufuria.
Hi.
Akachukua tu sufuria akaanza kukatakata kitunguu, niko
Bros.
Sufuria ya jana
Bro, wajipendi hapo.
kamuuliza ngoja auoshi?
Bros.
Namwambia ai, mbona na waste resources?
tulitumia jana.
Hii iko na mchuzi bro, iko na mchuzi, mbona na waste?
Imechafukaje na ilikuwa na food?
Niko
It is good to come out of survival mode.
Imechafukaje na iko na food?
Ati food
ina
Hii ni survival.
ilikuwa
Mbona yani ana survive?
lakini hata kama ni survival tactics, hiyo ni kuoverdo man.
Eh, hapana, come out.
you should be clean.
Diffuse. It's important.
Come out.
Come out.
Come out.
You know why
Come
How
should you?
out.
many are you bana?
Come out. Come out.
No, hiyo point umesema ati sufuria ilikuwa jana then you are cooking your food. It's like you are risking your life. Yeah. No, unaweza pata foodborne disease hapo hivyo.
Daktari tuambie.
Inabidi upate tell us.
Unaweza pata foodborne disease hapo, mara tumbo, you are just complaining constant stomach aches, na kumbe hata ni sufuria hukuosha. Kitu ndogo tu unaenda lipa daktari huko sijui 5000. It's not good to like you are living in a filthy environment, nini kila kitu it's smelling, it's stuff. Even I can't keep up with tuseme mtu mchafu, we hiyo kidogo inakuanga tricky.
Yeah. Yeah, I mean, mi hupenda by the way usafi. I think nimeishi na Gikeno hapo. Huwa najua
Yeah.
Manze, Birunji.
witness.
Wacha nikuambie, I have a testimony, guys.
Mi hupenda usafi.
This lady ataamka, atalala, sema alale 12 hapo 1.
Madam ni msafi.
Saa 1, saa 1 mi nimedozi.
One.
Nasikia tu mavyombo huko huko.
Ameamka.
Nashinda nini inaendelea? Jamaa anaosha vyombo, akukosha vyombo. Ukikaka the next minute ameenda kufua. Ukikaka ndio huyo anaosha nyumba. Ukikaka sijui ameenda wapi. Yaani hupumziki, uko usafi 24/7.
Manze.
Yaani yeye na maji
24/7. Hivi.
Lakini sio maji ya kuswim.
best friends.
Hii ingine ni sawa, lakini ya kuswim.
Ya usafi.
Hujui kuswim.
I was going to swim, but I need to learn.
Guys,
But then I'm committed to learn how to swim.
you need to learn.
I need to learn.
Kuna swimming
It's an important
Mi naingianga kwa maji
inajengwa hapo karibu na
skill.
sitaki kutoka.
church.
But
Manze kuna swimming.
Kubwa sana.
Wapi?
Hiyo hapo karibu na church.
If you want to go swimming there,
For real?
Kubwa sana.
wapi?
Hapo karibu na church. Kuna
Sijaona hiyo.
Chris Roysambu.
Mbona sijaona?
Crisco Roysambu hapa hivyo.
Anasema Crisco Roysambu kuna swimming pool. Sijaiona hiyo.
Swimming pool. Tukitoka kanisa tunaingia kwa maji.
Hebu
Ushaipatana kanisa kama hiyo?
mnipeleke.
Haujawahi.
Wala
Kuja unabarikiwa na neno alafu unaingia kwa maji.
Ukishazama kwa neno unazama kwa
Unazama kwa maji.
ndani.
I know.
Eh, that is very powerful, by the way.
Nafikiri ni hii koti.
Niyo koti kwani ni mpya?
Iko na inakuja na
We, leather.
Ni mpya.
We are sorry.
Ndio maana umeshinda kufanya hivi
Unajua lazima tupige luku daily. Lazima Daily bana.
daily.
Anyway.
Yeah, so guys, mi napenda usafi sana tuseme. And whenever I clean, I feel like I feel calm. You know, outside there, you can go and mingle with people and face situations. But when you know in the house it's clean, you come in the house and you feel calm. When, for example, uko nje, you've gone umekasirikiana na watu ama kuna stress, you come to a clean environment, it solves half of your issues because mi manze, you come to the house, you feel nice. The house is smelling good. Your clothes are clean. But then I try to wash my clothes every day. Your clothes are clean. You're fresh. As in, even like when you wake up in the morning, you feel when you sleep at night, when you think about the kitchen, you think about the room, you think about the different rooms, you feel nice because you know ziko safi.
Zimekunjwa tu hapo hivi.
Yeah. So for me, that's why I value a lot of cleanliness. Cleanliness, but then inakwanga top more than anything. Yeah, number one, number one.
Number
And it works for me because I always find myself feeling good at all the time. Energy levels za kwanga tu Asi mna relate na mimi unaonanga energy levels, very rarely will you find me at niko nini.
Ziko juu.
That's the secret
Yeah, that's the secret.
That's the secret.
Yo, secret.
Kuwa msafi.
Kuwa msafi. Yeah.
Okay. Mi sidhani inaweza fika hiyo rate yako. Unajua pia kila mtu anakuanga na level yake, lakini tena imaanishi ukwe mchafu. Unakuwa msafi. So mi nikifanya cleaning nasikianga tu niko na amani. Na feel at peace. Alafu nakuanga na OCD fulani. Mi yani usafi yangu iko ile point ya mi nitakunja hadi nguo chafu. Nitakunja.
Uziweke wapi?
Si, hata kama naenda kwa laundry basket, like iko imekunjwa tu. Like nimekunja, nimeweka iko kwa laundry basket. Like iko neat. Like I just love being neat. Sasa nikiona niko place inakaa iko disorganized nasikia, ai bro. Sasa mbona nakaa hivi? Sasa kuna kaaje? Like na feel tu hiyo siku imekuwa.
Manze, ushaenda kwa msee, sijui ni mtoi alisuzu kwa kiti,
Alafu akupanguza.
Ikaachwa ikae.
Ikaachwa so unakaanga kwa kiti hivi, unakaanga hivi kwa kiti ukiangalia, ukiambiwa unataka chai, no,
Niko
Niko sawa.
nimetoka kunywa chai saa hii tu, saa hii tu.
Unauliza utatoka saa ngapi? Juu ya hiyo.
Ah.
Time itaisha saa ngapi utoke huko?
Umekapitia.
Msee, ogopa.
Stress, hiyo ni stress.
Hiyo ni stress manze. Unajua unafikirianga hiyo chai
Itaisha saa ngapi?
Imepikwa aje?
Imepikwa aje hiyo chai?
Imepikwa aje na kiti iko hivyo?
Like hiyo environment, like hata ukiingia, yaani ukiingia tu already ushasikia hiyo harufu before hata uketi.
Manze, umesikia huko Stairs.
So unapiga hesabu mahali unaketi. Mi Mungu anisamee, lakini mi nikienda kwa wenyewe naingianga kwanza na napiga kanini
Of course lazima
Kasurvey kasurvey ka dakika
Lazima.
Fanya survey uangalie.
Survey ya 5 seconds, naketi wapi pale?
Alafu uangalie hii.
Oh, kuna kaaje?
Uone nitakula ama si.
Nakula ama sikuli?
It's true, it happens.
Kuna nitakaa ama nitaenda mbio mbio.
Manze.
But na mi nikifanya usafi, like na feeling I feel at peace. Nasikia ah,
You have achieved that.
Najua hata nikienda kwa nyumba naenda tu nitulie. Kama ni kupika, najua hata kuna vyombo, nachukua tu, napika, na relax, na lala, kama ni movie, kama ni kusoma Bible, kusoma kusoma. Yani nasikia tu niko at peace. Yani ile hata ukiconsume vitu inaingia tu. Yani kana
But I think all this mazee haiwezi come kama you don't have like a proper planning.
True.
Kama hujajipanga umesema for me huwa naamka around 4 hapo hivyo.
Ati?
I plan my day, bro, at 4.
Shuka. Acha nikwambie. Ni 4 p.m.
Ati come again.
ama ni gani hiyo?
4 p.m. ama
4 p.m. ya jioni.
Man with that.
You're talking about 4 p.m. ya jioni.
Ya asubuhi, I need to plan myself, like mwanzo morning routine yangu. Wait, I tell you my morning routine.
I'm shocked.
Ai, zile revelations zina nini?
Wacha aongee.
Wacha basi ongee.
Wacha aongee.
Sema, sema, watu wanasikia.
So ngoja niongee. Hizi si
Ongea basi.
Watu wanasikia.
story. By the way, it's a serious one. Huwa naamka 4 nikichelewa 4:30. Like I have to do like press ups mwanzo. Physical fitness, bro. Mental. I have to clear my mind first with press ups, with 10 press ups.
Unafanyanga wapi hizi vitu? Unafanyanga wapi hizi vitu?
Bro, physical fitness, 10 press ups minimum. Then I
Swali yangu ni moja, unafanyanga wapi hizi vitu? Eh? Hadi kameramani amecheka.
Wengeche nini mba?
Umemshangaza.
It's my routine. Kwani yako inakwanga ni yako?
It's your routine.
Oh my God, this
Routine yangu.
So you do it when everyone is not.
oh Masha. Masha, you
Huyo aliisha, huyo about us.
Come back. So unafanyanga wakati kila mtu hayuko. Una make
Yeah.
Ama unajua pia anaweza kuwa ni
sure no one is seeing you.
Ai.
Yeah.
night runner.
Ah, ah.
Si kwani 4 inakwanga ni asubuhi, kwani ni night we nayo?
Lakini alafu wanza usiku
What's the problem? Is it waking up at 4 or doing press ups at 4?
Asi, watu wenye wanaishi na yeye hawaelewi
zote.
No.
ipo inakuja aje?
Bro, hujaniona nikipiga press ups?
Saa ngapi?
Hata kama ni jaba.
So achana na hiyo story basi.
Ai, hiyo. Ah, ah, kidogo tu.
The point is like ilikuwa proper planning.
Point ilikuwa nini?
You have to plan yourselves if you want to be clean. So for me, I prefer waking up at 4. I do like physical exercise, like stretching, just small workouts. Yeah, hizo ma press ups.
Yes.
I like being fit, so press ups kidogo. Then maybe if I don't have like a busy day that day, I have to like take a shower. Hapo 5 kitu 5.
Hapo naweza kubaliana na wewe. Nimekuona mara kadhaa ukiingia shower.
Ay. Na before niingie shower lazima nipige press ups. So these things are lazima zimarry.
They are together.
So that's why I have to plan myself mwanzo. Kitu ya kwanza nikiamka lazima nihakikishe my cleanness, oral hygiene kidogo, I have to smell nice. And nikipiga story, furaha hapo kidogo, aja ni smile tu.
Smile.
Yeah, so the basically ni proper planning. If you don't know how to manage yourself, it will be hard for you to maintain cleanliness. So proper planning, make sure that you have like a routine. Unajua nikiamka asubuhi, mi nitatia shower, then pengine ikifika you have like utensils obvious you wash after maybe eating, so that usikuwe na ile stress ya mazee unaenda kwa nyumba, vyombo ni chafu, niko na njaa.
Yeah.
Hesabu na hii.
Yeah, that's some of the
I think ndo maana
Unaachana nayo
practical ways.
wasee mabachelor wanaenda kula
kwa madhe.
Yeah,
vyombo imejaa hapo.
Madhe wanadai
ni juu ya vyombo.
Sasa napiga hesabu hapo bro madhe.
kwa madhe. Madhe mbio mbio. Chapo dengu wekelea.
Acha mi nikule nikuachie vyombo zako.
But that stuffy environment leads to a stuffy mind.
Yeah, it's true.
Hey, hey,
A stuffy environment.
That's a good line.
hey.
A stuffy environment
Yeah.
Uh-huh.
leads to a stuffy mind.
Yeah.
Yeah, it's true.
Have a stuffy mind because you're dirty.
It's true.
Hey, leo naungua nani?
Hey, leo leo furaha.
Hey, leo uko na points.
Ay, ay, ay.
Hey, furaha.
She's not joking. Hataki joke.
Furaha umefurahia leo.
Uh-huh. Yeah.
Guys, you know.
Hutaki jokes.
Si kila siku nakwanga brother.
You're not the same nowadays.
Nimechange.
You are a new person.
My God, man. Hey God.
Umechange.
My God. Mnasikia hiyo?
Stuffy mind.
A stuffy environment leads to a stuffy mind.
Stuffy mind.
Yeah, and I think I want to add
Stuffy mind.
Yeah.
what you said, yeah. A stuffy mind is a stuffy environment, yeah, because your environment is who you are. Actually, whatever we see in your house or in your room, that's exactly who you are.
Yeah, that's who you are. Yeah.
That's reflected.
Because if you tolerate, if there's something that you tolerate, it means that it defines who you are.
True.
So that's what I'm trying to say in short.
Kichwa yako inakaa tu hizo vyombo chafu.
Lakini ametoa in the raw form, unaelewa, una get.
To that
Lakini ai, mtu ana softening, anapakanga kanini kidogo.
Mafuta.
Ama umesema hii unaipeleka,
Mafuta.
Naambia tu kweli.
you took
you call a spade a spade.
Kwanza unaingia nyumba ya mtu na shangaa utakanyanga wapi?
Hiyo ni ukweli. Unaingianga uko like huko sasa kurudi.
Hadi kwa kichwa yako uko like, baba si ungeniambia tu niingie na viatu.
Huyo amekuumiza huyo.
Kwa roho.
Manze, kwa roho ndani.
Huyo
Niingie kwa nyumba uko like, baba. Nyumba sijui iko na nini chini. Maziwa ya juzi. Chai.
Paka imefanya kitu yake hapo, haijai nini?
Paka.
Na bado uko na mbwa.
Uko na kidogi. Kinaleta hiyo shangwi.
Na wewe umeshindwa mwenyewe kujiangalia na uko na pesa.
akishaoga
So hivyo ndo mind yako inakaa. Exactly the same way.
Yeah.
Bu change.
Manze change bro.
It's true.
Change manze. Change
You can
Safi ni muhimu.
manze.
change.
Safi ni.
Yeah, there's hope.
Yaani inakaa environment yako inakaa so disorganized hadi God anashindwa sasa hata nikikuja utakaaje? Wewe labda kuja kuchape kiboko akufunze adabu.
Sasa Mungu anakuja na kupata ukiwa mchafu.
Nani kwa msafi kwanza.
Nakuuliza uta travel hivi binguni?
Is this how I will welcome you?
This is how we are going.
I know,
Yeah?
By the way, actually, in a dirty environment, it's impossible to pray, whether you're in the house or elsewhere, because your mind is attached to your environment.
it's important. Yeah.
It's impossible to pray when you're untidy. It's not possible.
True.
Yeah.
Yeah.
So that's why we maintain cleanliness so that we can be able to come closer to God.
Yeah.
Yeah, that cleanliness is next to godliness.
Yeah.
That's what it means. Yeah.
Jumanze ukienda kuomba unakumbuka gai vyombo ni chafu.
Unakumbuka.
Na ile socks niliosha.
ndio unapata hapo nguvu yako ya kuomba.
There's no nini.
Yeah. So, and I think we've had a good session. At least we've been able to discuss and take aways and also ways forward, practical ways we can do to enhance our cleanliness and our mental health.
Yeah.
And if you feel like you are at a point where your mental health ni kama it's getting to a point where it's affecting your everyday life, I think it's important to find someone to talk to,
Yeah. Yeah.
Yeah, true.
especially if you're in the Christian space. Sometimes we don't encourage people to talk to people often.
Yeah.
If you can afford to go for professional help, definitely go for professional help.
Yeah, true.
But if you can't, there are people around, God can lead you to your leaders, yeah, for you to go and speak to them and they'll be of assistance to you.
Around, yeah. Wenye wanaaminika.
Yeah, so guys, I think we've had a great session. Guys, nitakumbusha mkumbuke ku like, comment, hebu comment, and if you have a question, ask.
Yeah. Comment.
Bana.
So unajua tunaleta professionals, so ask your questions.
Comments. Comment.
Ao, uliza.
And share
Ask your question.
Usiogope.
to your friends and family.
Share.
Usiogope.
Kwanza hii content ni content poa.
Hizi ni vitu za dunia, lazima tuulize hii maswali. Kuuliza ni muhimu.
Bana.
Ukiuliza utasaidika. Au sio?
Manze, au sio?
Ah, twendeni.
Au sio?
Aha, kabisa. So, alafu pia you are invited kufika pale Christian Roysambu Church on
Yeah.
Yes.
Sunday. Kuja ujibambe, si ujibamba kabisa
Si ujibamba.
Sana.
kabisa. Alafu pia tuko na conference,
Tuko na youth conference
Youth
youth conference.
manze.
conference.
Manze, usitake kuhata.
Yani itakuwa like 3 days of
Ai.
Why you hataring?
kuzama, kuzama, kuzama.
Kuzama. Yeah.
Why?
Fun.
Haya.
Fun filled moments.
Tupelekeni nyumbani.
Twendeni.
We love you.
See ya guys.
We love you guys.